Maandiko yote yanatuambia tuwaheshimu baba na mama ili siku zetu hapa duniani ziweze kuongezeka. Hiyo ni nzuri sana. Na mimi kupitia Busara za Mkimya nataka nikuambie kwamba tunawaheshimu wazazi kwa sababu wao ndio viongozi wetu hapa duniani. Wamebeba baraka pamoja na mafanikio kuhusu maisha yetu chini ya anga pamoja na juu ya ardhi. That's good. But on this ni kwamba tumekuwa tunawakosea sana hawa wazazi, sababu za kipole sana, tukidai ya kwamba tuko busy na wakati huu. Wakati ambao tunaenda nao busy unatufanya tuibebe dunia, alafu tunakuwa kwenye wakati mgumu sana. Sababu zisizo za msingi haziingii akilini sometimes ni kwamba tunawakosea kwa sababu tunahisi tuko mbali na macho yao, hawatuoni. Kitu ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba kuna muunganiko mkubwa sana kati ya mtoto pamoja na wazazi. Namaanisha ile damu ambayo ilitumika kutengeneza wewe inatengeneza muunganiko mkubwa kokote ambapo utakuwepo. Ukifanya mambo ambayo sio mazuri hayawezi kuwapendeza wazazi. Dozi na dawa kupitia Busara za Mkimya ni kwamba epuka sana kuwafanya wazazi wajutie uwepo wako hapa duniani. Epuka sana kuona chozi la mzazi likidondoka kwa sababu ya magumu ambayo unampatia. Epuka kumfanya mzazi aone aibu kuwa na mtoto kama wewe. Kitu kimoja ambacho nataka nikwambie kuhusu wazazi ni kwamba tuwapende, tuwathamini, tuwajali, tuwaonyeshe sana ushirikiano kama ambao walituonyesha wakati tuko wadogo. Hizi tunaziita Busara za Mkimya. Mimi naitwa 1010 Son na Dina Sauti. Jesus Cousin Deluxe OD anaendelea kupiga picha nzuri. Shout out kwa mama na Apologize Kid pamoja na Jackson Jasiri wa Busara Zai. To the next time. Ciao.